Nilikuwa nataka ndugu yangu yule
Mm.
nipige simu hapa ili maswali yote yakuulize, yule niliyekuambia wa kisukari.
Mm.
Yuko Sumbawanga. Kwa nimempigia akasema niko barabarani, subiri nifike nyumbani tuongee.
Mm.
Ndio tutasubiria tu safari ya Hatunamaliza la kwangu.
Kwani tusimalize la kwako kwanza? Mm-hmm.
Nimekupa tu taarifa kwamba kuna sasa hizi tunamalizana tu la kwangu.
Wadau wa mgongo wanasemaje?
Mgongo bwana uko vizuri aisee. Yaani nashukuru Mungu sijakunywa dawa yoyote yani. Sijanywa toka tarehe 28 mpaka leo. Yaani hizi dawa za hospitali sijameza. Si Panadol, sijui si ephedrine kwa mafua, sijui si nani cetirizine, sijui anti allergy, isipokuwa tu mara moja tu na hii kifua kilinibana ndo nikatumia ile spray yangu mara moja tu.
Mm. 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 Mm.
Lakini mara nyingine ilikuwa kwa wiki naweza nikabanwa mara tatu mara nne kwa wiki.
Mm. Kwa mtazamo wako unalizungumziaje hilo? Na nyinyi ndio mnaongoza kusema hakuna dawa.
Kwa kweli mimi binafsi sijasema kwamba hakuna dawa, ila watu wanasema kwamba hakuna dawa, lakini mimi
Nyinyi si watu wa hospitali. Nyinyi si watu wa hospitali.
sisi watu wa hospitali, sisi watu wa hospitali tuko pale.
Mm.
Mimi siwezi nikasema kwamba hakuna dawa kwa sababu
Mm.
kama Mungu huyu aishivyo,
Mm.
alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Edeni, akamwambia yani kila chochote kilichoko humu chafaa kwa kuliwa.
Mm. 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 Mm.
Aliumba mizizi, majani na nini, kwa vyote vyafaa kwa kuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hawa jamaa hawa wanaotuletea vidonge na wenyewe wanavitoa katika mizizi, katika majani, katika nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lolote linawezekana.
Mm. Mm.
Mimi ninachoamini kwa imani kwamba lolote linawezekana kwa imani.
Mm. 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 Lolote linawezekana kwa imani.
Kwa imani.
Kama hakuna imani haliwezekani.
Yaani kama hakuna imani haiwezekani. Kila kitu kinaenda kwa imani.
Mm. Mm.
Nilikuwa na imani kwamba nikija hapa nitapata positive answers, positive results, sio negative.
Mm. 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 Mm.
Yaani na matumaini kwamba nikija hapa nitapona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na imani. Hebu kwanza nisubiri, nitakupigia. Subiri kidogo, niko kwa daktari. Nitakupigia, niko kwa daktari. Subiri kidogo. Kwa hiyo
Wiki 2,
yes.
siku 14
Siku 14.
kwenye safari ya maisha yako ina picha gani?
Mimi kwa kweli kwenye safari ya maisha yangu naona kama kuna nuru, sio giza.
Kuna nuru, sio giza.
Kuna nuru kwa sababu yani vile vitu vilivyokuwa vinagonga kichwani mwangu, hasa hasa ilikuwa ni hii mgongo, kwa sababu nilikuwa nahisi jinsi ule mgongo jinsi ulivyokuwa unaniuma, nilikuwa nahisi kama naenda kupata herpes zoster.
Mm. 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 Okay.
Kwa sababu nilikuwa nikishika hivi kwenye mgongo, nikahisi kama kuna vipelepele fulani hivi nataka kutoka.
Mm.
Nikasema huyu bwana lazima nimtafute tena leo leo.
Mm.
Ndio nikachukua hatua ile ya kuomba kwenda Hindu Mandal kuonana na daktari wa daktari ili akaweze kushughulikia huu mgongo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba kwa safari ya wiki 2 vitu vingi sana yani vimenyamaza.
Mm. Vitu vingi vimenyamaza.
Uchovu, nilikuwa nikiamka naamka nimechoka asubuhi, yani kama vile nimefanyishwa kazi usiku kucha.
Mm. Mm.
Sitaki kuamka, natamani niendelee kuamka. Lakini since nimeanza hili zoezi,
Mm.
saa 9 niko macho.
Mm.
Saa 10 naandaa dawa zangu.
Mm.
Napakia, maisha yanaendelea. Lakini before that nilikuwa nikiamka, yani naamka nimechoka, natamani nirudi tena kitandani. Kwa hiyo naona yani hali yangu inaendelea kuimarika siku kwa siku. Siku kwa siku. Ninavyojisikia yani kwa nje. Sasa sijajua kwa ndani Kukoje.
kukoje.
Na kwa ndani kitakachoidhinisha ni nini?
Kipimo. Ndio kitasema huyu mwenzetu yuko hatua fulani.
Hatua fulani.
Okay. Ikitokea tumepata mstari mmoja inayoashiria kuwa ni negative, kuna kitu gani mbele ya macho yako juu ya jambo hilo?
Yaani ikitokea kama
ulikuwa positive kwa mujibu wa maelezo yako na changamoto ulikuwa unazipata, ikatokea sasa mstari mmoja ukawa umepotea, mbele ya macho yako kuna nini?
Mimi mbele ya macho yangu nitaamini kwamba nimepona.
Utaamini kuwa umepona. Kwa hiyo wenzako wa hospitali wanaposema hakuna dawa, unajibu la kuwajibu.
Mimi ninajibu.
Unajibu.
Mimi nitawaambia kwamba dawa zipo. Nitawaambia dawa zipo kwa sababu nitawashuhudia. Sasa akitaka anifuate. Akitaka anifuate. Hataki aache kwa sababu sisi tuna grupu letu la manispaa ya Temeke ambao tuliambiwa kwamba Gereza itangaza akasema wote ambao walishapima wakagundulika ni positive wafanyakazi wajiorodheshe. Kuna posho itakuwa inatoka kwa ajili ya virutubisho, matunda. Zamani tulikuwa tunapewa unga wa lishe, tunapewa maharage, tunapewa sukari, tunapewa matunda. Lakini sasa hivi wameconvert in terms of money. Kwa tunapewa hela. Tulikuwa tunapewa 100,000 kila mwezi. Sasa wakaishusha. Sasa tunapata 70,000. Unaona? Sasa watu wengi hawataki kujitokeza. Na mimi historia ya virusi vyangu kama nilivyokuambia. Mimi nilisema sitamwonea mtu aibu. Kwa sababu I believe that death is mandatory. Whether you have an HIV or not, but you will die. Siku moja Mungu akisema kwamba anakuhitaji utafanya nini? Utakufa. So mimi nilivyopima nikajikuta nina hivi virusi vya ukimwi, nikajitathmini background ya maisha yangu na mahusiano ambayo nilikuwa nimeanza obvious, nikasema it's not me. Huyu atakuwa ndio source. But sikumnyoshea kidole.
Nani kuna mtu
Sikumnyoshea kidole. Nikamwambia Mungu, madhali nimegundua niko hivi, nasimamia neno lako katika Biblia Takatifu, Zaburi ya 118 aya ya 17.
Karibu karanga. Mimi napenda sana kula karanga.
Sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ulionitendea. So nikaendelea kumkumbusha Mungu, ni tendo gani ambalo umenitendea kubwa ambalo naweza nikalisimulia kwa watu wakahamasika. Wakahamasika kwamba kweli Mungu yupo. Nikawa naisubiria hiyo siku. Nafikiria hiyo siku ndio hii hapa. Kwamba Mungu amenitendea mambo makuu. Ikitokea leo nimekuwa negative, mimi niliyekuwa positive, that is God. Na kwa nini Mungu alinifanya nikupate? Si nilikuwa nachezea chezea hii simu. Kwa nini sikuwapata wengine? Wamo wengi humu. Wamo wengi wanaosema kwamba wanafanya nini? Wanaponyesha. Kwa nini sikwenda kwao? Nikaja kwako? Ni Mungu. I believe that ni Mungu amenileta hapa ili through mimi watu wengine wapate kupona. Naamini. Kwa hiyo atakaye amini kama nilivyoamini mimi atapona. Asiyeamini atapotea.
Okay. Asioamini atapotea.
Amen.
Haya, mimi nasubutu kusema negative nzuri sana.
Amen.
Najivunia kupata negative hii.
Yani that is glory to God. Kwa kweli.
Kwa hiyo nakupa miezi 3.
Mimi nampa sifa na utukufu Mungu kwa kweli.
Nakupa miezi 3.
Oh, thank you Jesus. Thank you Mother Mary.
Haya, wanaosema hakuna dawa pia ni pole sana.